Bado kuna watu wana hofu kubwa sana kutokana na ule utajiri wa Diamond Platnumz Simba, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kimekuwa kiibua hoja nyingi sana kutokana na utajiri ambao upo wa Diamond Platnumz, lakini pia kutokana na changamoto pia ambazo zipo katika maisha yake. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wana chumba kikubwa sana ambacho chumba hicho hapo ni kama vile ndicho ambacho kimekuwa kikitoa pesa, na chumba hicho hapo ni cha Freemason kwa Diamond Platnumz na kimejaa pesa. So bwana, ni kama vile siri imeweza kufichuka, na siri hiyo hapo imeweza kufichuka kutokana na watu wa karibu wa kwake, yani watu wa karibu yake na Diamond Platnumz ndio watu ambao wameweza kuvujisha siri hiyo hapo, ambapo watu wengi hawajaamini kitu kama hicho hapo kingeweza kuhappen. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Diamond Platnumz amekuwa akipata wapi pesa, lakini pia mbona nyota yake imekuwa iking'aa kuliko watu wengine, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta hoja kubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na mali zake. Why awe Diamond Platnumz na asiwe Diamond na mwingine na mwingine na mwingine? Basi kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa pia kikileta hofu sana kwa fans, lakini pia watu wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Diamond Platnumz kuanzia journalist, lakini pia na fans and na wasanii wenzake pia wamekuwa wakihoji sana kutokana na vile ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa Diamond Platnumz, lakini pia na mali zake. Watu wataendelea kuongea, watu hawataweza kunyamaza kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa kikionekana, na kubwa zaidi watu wamekuwa wakiamini kabisa katika nyumba ya Diamond Platnumz kuna chumba hicho ambacho hakifunguliwi, na chumba hicho hapo ndicho chumba ambacho kimeweza kujaa pesa nyingi sana. So Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kulinda kile kitu ambacho kimekuwa kiwa katika upande wake, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Diamond Platnumz angeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya unyama mkubwa sana pindi tu ambapo angeweza kuamua kabisa yeye mwenyewe aweze kufanya unyama ambao mtu yoyote yule asingeweza kuamini kama Diamond Platnumz angeweza kufanya, kwa sababu pesa ipo na pesa ipo na haihesabiki katika chumba hicho hapo. So unaweza kuvuta picha jinsi gani ambavyo mfano unaambiwa kwamba chumba cha Diamond Platnumz ambacho kimejaa pesa, unaweza kuchukulia kwamba kuna sayansi gani ambayo imeweza kutumika hapo mpaka unakuta kitu kama kile pale kinatokea ama kina happen, kwa sababu sio kila kitu kama hicho hapo kingeweza ku happen. So unaweza kuona siri kama hizi hapa zimeweza kujificha sana, na maybe watu wa karibu ama watu ambao wameweza kufanya issue hizi hapa ndio watu pekee ambao wanaweza kujua vitu kama hivi hapa ambavyo vimeweza kutokea kwa wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz. So unaweza kuona kuna siri nyingi sana ambazo zikiweza kufichuka, basi wewe mwenyewe unaweza kushika kichwa na unaweza usielewe kwamba kwa nini watu huweza kuwa na siri nzito sana na ukatafuta njia ya kuweza kupata kile kitu ambacho yeye mwenzako amekipata na ikashindikana pia. So unaweza kuthink ama unaweza kufikiria kwamba ni joka la aina gani ambalo lingeweza kutema pesa na likatapika pesa mpaka Diamond Platnumz akawa mkubwa kiasi hicho hapo. Lakini pia unaweza kuthinki kwamba je, wewe ungekuwa na joka kama hilo hapo ambalo lingeweza kutapika pesa, je, ungekuwa katika ukubwa gani ama ungekuwa na pesa kiasi gani? Kwa sababu the way ambavyo watu wengi wanaamini maybe kufanikiwa mpaka ufanye kazi za halali, mpaka ufanye hivi, lakini ujue tu kwamba nguvu za giza zipo na wapo watu ambao wapo wanazitumia kwa ajili ya kupata pesa, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba pia masharti yake pia huweza kuwa mazito, na watu wengi sometimes huweza kushindwa masharti hayo hapo, na pia kupelekea pesa hizo hapo kuweza kuondoka. Unaweza kuona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishutumiwa sana katika suala hili hapa za kutumia nguvu za giza kutokana na utajiri wake ulivyokuwa kwa fasta. So unaweza kuona mtu kama Zuchu kufikia hatua ya yeye kuwa mkubwa kiasi kile pale, unaweza kuona kuna vitu vingi lazima vingeweza kuzungumziwa, na ndio maana hauwezi kushangaa why pia Zuchu anaambiwa kwamba ana joka ambalo linatema pesa kwenye chumba chake. So unaweza kuona ni kama vile system za WCB Wasafi kuanzia Diamond Platnumz, Mbosso, Lavalava, Rayvanny, Vanny Boy, Zuchu, lakini pia na Harmonize ambaye alikuwepo pale, wamekuwa na system hiyo hapo ya kutumia nguvu za giza katika kupata mafanikio yao, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipinga sana na watu wamekuwa wakizungumza sana kutokana na situation hiyo hapo. Lakini pia Zuchu ni mmoja pia wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na vile ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri sana watu ndio wamekuwa wakiweka doubt kwamba why Zuchu asiwe Maua Sama, why Zuchu asiwe Mwasiti, why Zuchu asiwe Nandy, why Zuchu asiwe maybe Vanessa. So unaweza kuona ni kama system ya WCB Wasafi kuwa na matambiko akitambika kwa Freemason, lakini pia utajiri wao ukiwa na mashaka mengi sana, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa wakithink kutokana na WCB, wamekuwa wakiamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kipo sawa wala hakuna uhalali wowote katika lebo yao ile pale kuweza kufanya vizuri, bali watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa lebo ile pale imekuwa ikishikwa mkono na nguvu za giza, na ndio maana kila siku imekuwa ikipanda juu na wala haishuki chini. Lakini vile vile wenyewe wakiamini kabisa kwamba lebo ile pale kuwa ikiendelea kwa juu kutokana na nguvu nyingi ambazo watu wanaziweka pale, lakini pia creativity, lakini pia watu wameweza kujipanga vyema kutokana na lebo ile pale. Kwa hiyo watu wakisinki hivi, basi wajue tu kwamba watu wameshajipanga na watu wapo tayari kufanya chochote ili mradi tu mambo yao yaweze kwenda. Unaambiwa bwana, hata katika system za maisha yako, pindi tu ambapo ukiweza kuzikosea, basi inaweza ikakutokea vitu vikubwa sana na ikaweza kusababisha matatizo makubwa sana katika maisha yako. So Diamond Platnumz pia ndo hivyo hivyo, kama atashindwa kuzingatia yale ambayo ameweza kuambiwa na Freemason, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa Diamond yupo Freemason, na mtu ambaye haamini maybe hajaamini kwa sababu ya imani yake, kwa sababu kuna mtu ambaye hawezi kuamini hata ukamwambia kitu gani, lakini kuna mtu ambaye anaweza akaamini. So Diamond Platnumz yupo kwenye koma na pia yupo katika onyo kubwa sana la kuambiwa kwamba lazima afuate masharti ambayo ameweza kuwekewa na Freemason. Bila hivyo basi mambo mengi sana anaweza kumtokea pwani na pia inaweza ikala kwake.